Kemiten en county inoton kokaimuch kokur tuyet noton nebo chokyinet anan emergency commissioner nebo county nebo Garissa Ramadhan Mwabudzo komiten en kibagenge ak alak en kandoikab dini kobun komosaton en tokyin noton nebo kiisto tetutik choton chebo bonwekab oret chekakitet kisuldaen en komosaton en betutab raini. Kong'ololi en county inoton komach ichek koker kole kachupto tetutik choton bo bonwekab oret ak koyopto ng'oliot noton nebo kalyet koityi meng'ik chemiten en komoswek cheterter en county inoton asikobit kostoengei yautik choton cheyachen. En kasaraton kosom kandoik choton bo dini serikalitab emoni koker kole kaikimit tetutikab kalyet en county inoton en atkan tugul.
Kwa hivyo viongozi hawa wote wako hapa na wale wa kidini, wale wa kisiasa jana waliongea wakaeleza msimamo wao, wameongea kwa vyombo vya habari tofauti tofauti, wakafahamisha wananchi kwamba hakuna maandamano siku ya leo ya Ijumaa baada ya sala ya Ijumaa, na masheikh na maulama hali kadhalika pia wataongea katika hotuba zao za siku ya leo wakielezea swala hilo hilo, na viongozi wengine bado hata sita, hata wale wa Human Rights Defenders hata wao wamesema na wamechukua msimamo huo huo kwamba hata sheria ifuatwe.
Bado tunaomba serikali wetu, huyu mhalifu, mhalifu ni mhalifu, hana rangi, hana dini, hana kabila, hana cheo katika dunia hii. Mhalifu ni mhalifu. Kama huyu ofisa amekuwa mhalifu, iletwe mbele ya mahakama ili wananchi waridhike, ili wananchi waridhike kama mtu kijana wetu amebata ile haki yake. Hiyo ni ombi letu kama sisi viongozi vya dini.
Wale waliua ilikuwa makoro moja. Sisi tunamwambia serikali huyo mtu lazima ipatikane, wananchi waridhike, tena wasitokee kitu kama hiyo, kwa sababu mimi nasikia huyo mtu aliua mtu kutoka Balambala hapa, awali aliua kijana hapa hapa Modeka, na juzi alifanya hivyo. Mambo kama hiyo ndio ile inaleta.